Naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya Iringa. Tuko hapa kama mlivyoona, kumetokea moto mida ya saa 8. Ndugu zetu wa zimamoto bado wanatafuta na kufanya uchunguzi kujua chanzo ilikuwa ni nini, lakini mida ya saa 8 kulitokea moto, na kusema ukweli, katika eneo hili la mjini soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la mashine tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambako kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale. Kwa hiyo kwa hali mlivyoiona, meza zimeteketea nyingi sana na moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Ni kwa bahati mbaya sana hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika, na tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao katika kutafutia eneo lingine na kuona tunaweza kufanyaje hapa ndani. Lakini mpaka sasa tathmini inaendelea. Kuna afisa biashara, kuna wenyekiti na katibu wa soko, kuna wenzetu wa kikosi cha zimamoto wanaendelea kufanya tathmini, na wenzetu wengine wanaendelea kufanya tathmini ya kimadhara yaliyofanyika. Lakini kwa ufupi, eneo hili ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo sio eneo la serikali kwa maana ya halmashauri, ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunashirikiana nao. Yes, kwa mikopo ambayo inasimamiwa na halmashauri ambao wengi tuliwapa kwa ajili ya rasilimali wadogo wadogo, mikopo ile ya wanawake, vijana na walemavu, tutaona namna ya kuwasaidia, na uzuri ile iko chini yetu. Kwa hizi taasisi na zenyewe pia tutaongea nao, kwa sababu tutaorodhesha wote, tutajua mmoja mmoja na atatuambia naye ana mikopo aina gani na hasara gani aliyoipata. Tuna wataalamu wetu maafisa hapa biashara watathibitisha, alafu tutakaa nao kwa pamoja.
Unajua, kwa Iringa tulikuwa tumeshafanya jitihada nyingi tu, na hapa tulishafika mashine tatu mwaka jana Septemba, tukawapa elimu, tukatengeneza fire club. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya huwa tunawasisitiza mara nyingi wahakikishe wanachukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na uzuri wa masoko ya Iringa mengi tumeshayakagua, lakini kama hili limetokea ndio maana tutafanya uchunguzi kujua chanzo ni nini. Sababu watu hawa tulikuwa tumeshawakagua, na hata juzi tulikuwa tumetoka kuongea kwa mkurugenzi kwamba tufanye tena raundi ya kuwapitia. Lakini kwa bahati mbaya hata kabla zoezi haijafanyika tukapata tukio la moto, lakini ni watu ambao tulikuwa tuko nao karibu na tulishawapa elimu, lakini hili kwa sababu limetokea tutachunguza tujue chanzo ni nini. Mpaka sasa hivi hatujamuona majeruhi yoyote, ila kikubwa tu ni mali sasa zilizokuwa ndani ya soko ndo zimeteketea.
Mimi ninaitwa Rafael Ngulo, mwenyekiti wa masoko ya Manispaa ya Iringa. Kwa tukio hili mimi ni mwathirika wa jumla, kwa maana ya kwamba watu wangu ambao ninawaongoza, ninawasimamia wamepata athari kubwa. Hakuna mtu yeyote aliyeokoa chochote kwa sababu uwezekano wa kuokoa ulikuwa mdogo. Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, vibanda vya nje ni 86. Vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu. Kwa hiyo utakapokuwa na utulivu tutaona ni bilioni ngapi ambazo zimeteketea mahali hapa. Acha jengo lenyewe, hiyo ni mali tu za wadau au wafanyabiashara.
Naitwa Mariam Charles Ubamba na mimi ni muhanga katika watu wa sokoni humu ndani. Kiujumla hili soko ni watu wakina mama wote tumeathirika. Wengi tunasomesha watoto humo, mali zetu tuliweka humo, kwa hiyo tumeathirika sana. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, Mama Samia tusaidie, wakina mama atuokoe, wakina mama wote ndio tumejaa humo sokoni. Za ndizi na parachichi ndio biashara yangu.
Naitwa Mngoni Lwambano, Ni katibu mkuu wa masoko manispaa Iringa na ni mfanyabiashara wa soko la mashine tatu. Wastani mimi nimepigiwa simu saa 8 kasoro kama dakika 5 na walinzi. Baada ya kunipigia nikajaribu kuwasiliana na vyombo husika. Moja, nilipiga simu fire, nikapiga simu kwa mwenyekiti wangu wa masoko pamoja na mwenyekiti wa soko na viongozi wote, mpaka OCD nilimpigia simu, mpaka mkuu wa mkoa. Lakini baada hapo nakumbuka kwamba gari ya fire ilikuja kwenye saa 9 kasoro hivi, lakini haikufika kwenye tukio, ikawa imeharibika. Baada hapo nafikiri wao wenyewe fire walijaribu kufanya mawasiliano na vyombo vingine wenzao waje kusaidiana, lakini hata hivi hakuna chochote kilichoamrika. Kama unavyoona soko lote limekufa, masoko tuseme soko zima lote hakuna kilichotoka hata kitu kimoja, sio ndani wala sio nje. Na kwa wastani kwamba humu ndani kuna beba watu wasiopungua 515 kwa kolamu ambayo nilikuwa nayo kama katibu wa masoko. Kwa hiyo hawa watu 515 wote hakuna aliyetoka na kitu hata kimoja, kama unavyoona waandishi wa habari. Ni msiba mzito na ni msiba wa mkoa, msiba wa manispaa na ni msiba wa taifa. Tunaomba vyombo husika ikiwezekana waangalie kwa jicho la pili na la tatu juu yake.
Bana, mimi naitwa Stanislaus Msilu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia maafa ambayo ndugu zetu wameyapata kutokana na moto ambao umeunguza hili soko. Kusema kweli, moto umekuwa mkubwa sana, hata pia tunasema kwamba miundombinu imeshindikanika, hata fire kuingia kwenye kuzima moto, kwa sababu vitu vingi sana vimeungua. Ukiangalia watu wengi sana walichukua hela za mikopo za nini, kwa hiyo hatujui wana hali gani mpaka saa hizi, lakini kusema kweli tunaomba tu Mungu awasaidie.
Kwa jina naitwa Hamisi Kiemba, ni muhanga wa hili janga, tena muathirika sehemu kubwa. Kwa hiyo kwa maendelezo ni kwamba jana tu hivi alfajiri ya saa mimi nimepigiwa simu saa 8, saa 8:30 hivi nimepigiwa simu kaambiwa moto unawaka, lakini mimi ofisi yangu hii hapa, hii hapa ndo kwangu. Nakuja muda niopigiwa simu nafika hapa moto huko hapa tayari. Kwa hiyo nimejaribu kuokoa vitu, nimeokoa vitu vichache kabisa, mzigo wote umeteketea wote.
Mimi naitwa Eliud Peter Mvela. Ni mheshimiwa diwani ambaye nimemaliza muda wangu. Lakini kwa tukio la leo nimesikitika sana kwa sababu hili soko ni muda mrefu tumekuwa tukihangaikia tumalize tatizo lilokuweko hapa ili liweze kujengwa katika mpango uliothabiti, lakini ucheleweshaji wa maamuzi mimi naamini ndio umetufikisha hapa, kwa sababu tungekuwa tumeifanyia marekebisho muda mrefu kulingana na mipango iliyokuwepo, naamini hili jambo lisingetokea. Kwa hiyo mimi naamini tutakiwa tujifunze tunapokuwa tunafikia maamuzi na utekelezaji ufanyike. Kwa hiyo tuliamua kabisa kama hili soko lirekebishwe kwa kushirikiana na BAKWATA, lakini danadana zilikuwa nyingi na ndio maana mmefika hapa. Lazima mimi niseme ukweli kwamba kwenye maamuzi tunapofikia lazima tufanye utekelezaji, lakini kwa sababu tukio limetokea, mimi naamini wataalamu watachunguza waangalie kitu gani kimetokea hapa. Je, kulikuwa na bahati mbaya au kulikuwa na jambo lolote nyuma yake? Naamini vyombo tutafanya uchunguzi na kupata majibu, lakini katika hali ya kawaida lazima tuwasikitika sana wafanyabiashara waliokuweko hapa, wameumia sana na wamepata athari kubwa sana.
Okay. Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi Jackline Mtei, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa. Alfajiri ya leo majira ya saa 7, saa 8 kasoro tulipokea wito wa simu kupitia 114 kwamba kuna moto unawaka kwenye soko la mashine tatu. Gari ilitoka kituoni kama first responder ikaja kwenye eneo la tukio. Kwa bahati mbaya sasa ilipofika tu eneo la tukio gari ile ikapata hitilafu. Hivyo tukabidi tufanye jitihada za kuomba gari kutoka uwanja wa ndege, kwa sababu pale pia tuna gari ya kuzima moto. Kwa gari ilikuja ikakuta, wakati gari inakuja askari wakawa wanaendelea pia kuhamasisha wananchi walioko upande wa huku juu watoe vitu, kwa sababu tuliona kasi ya moto kwa Aina ili soko lilivyokuwa limefunga, kwa tunajua kwa kasi ya moto lazima utafika juu. Kwa hiyo tukawa tunahamasisha endelee kutoa vitu, na gari ya airport ilivyofika tukaendelea kuzima ule moto. Kwa kifupi, soko la mashine tatu ile la ndani limeathirika kwa asilimia kubwa, na kwa sababu imetokea usiku, wananchi wengi wa bidhaa zao za hapo ndani nyingi zimeathirika kwa moto. Ila kwa sasa hivi fika majira saa 11 tukawa tumeshafanikiwa kuuzunguka ili usiendelee kuunguza au kusababisha madhara kwenye fremu za pembezoni. Tukawa tumeuzunguka tukaendelea kudhibiti, hapo mpaka sasa hivi mnavyoona hali imetulia, tumeweza kuzima. Ilivyobaki huko ni visiki tu ambavyo vinaendelea, vile ambavyo vimeshashika moto ndio vinaendelea na moto. Lakini hali ya moto ambao unaendelea kuunguza sehemu ambayo haijaungua tumeweza kuudhibiti kwa kiasi kikubwa.
Sawa.